Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-mautu tuhfatul mu'min. Amma ba'd, ikhwani fillah, kwa hakika tuna msiba mkubwa wa kuondokewa na mwanachuoni wetu, dai wetu Sheikh Hamis Pesambili, Allah amrahamu. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumpa pole sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa kuondokewa na sehemu ya kiungo chake, kijana wake huyu ambaye alikuwa ni mahiri katika jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA makao makuu. Lakini niwape pia pole viongozi wa jumuiya ya vijana, mwenyekiti wake, katibu wake na viongozi wote wa jumuiya hiyo. Ni msiba mkubwa. Sheikh Hamis mimi namfahamu miaka mingi na nimefanya naye kazi, na mimi ndiye ambaye nilimchukua kipindi kile kumwingiza kwenye media wakati nikihudumu katika television zaidi na radio za serikali. Yeye mara nyingi ndiye nilikuwa naye wakati wa miaka hiyo ya nyuma akisoma Qur'ani nami nikitafsiri, na tukaenda hivyo, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akawa ni mwenye mapito yale yale katika sura hii mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua. Mautul ulama wa dua musiba, musibatun kabira. Vifo vya wanawazuoni ni msiba mkubwa sana. Mautul ulama thulmatun fil Islam, vifo vya wanawazuoni ni pengo katika Uislamu ambalo haliwezi kuzibika. Mautul ulama min alamati saa, kuondoka kwa wanawazuoni ni katika alama za kiyama. Mautul ulama akhiru zaman, vifo vya wanawazuoni ni dalili ya zama zimekwisha, dunia imekwisha. Mautul ulama mautul alam, vifo vya wanawazuoni ndiyo kifo cha ulimwengu. Wanawazuoni wana nafasi kubwa sana. Wa kaifa la, na hali ya kuwa wao ndio ambao yukhrujuna an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, wanawatoa watu katika viza kuwapeleka katika nuru, katika ujinga kuwapeleka katika ujuzi, wanaondosha katika dhalal, katika upotovu na kuwaongoza. Nafasi ya wanawazuoni ni kubwa sana katika Uislamu, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la mautu qabila aisarun inda Allah min mauti alimin, kufa kabila zima, kabila ikawa wote watu wa kabila fulani wakafa wote, ni jambo jepesi sana hilo kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwanachuoni mmoja. Sheikh Hamisi Pesambili alikuwa ni mwanachuoni kwa kiwango chake na alifanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa kuinyofoa hivi, kuiondoa katika vifua vya wanawazuoni, lakini anaiondosha ilmu kwa kuwachukua wanawazuoni wenyewe. Anapowachukua wanawazuoni, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua ilmu yake. Huyu ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana. Ni kijana shabun nashaa fi ibadati rabbi, ni kijana ambaye ameishi katika ibada ya Mola wake siku zote. Alikuwa ni khadimu al-Islam, khadimu al-Qur'ani was sunna, na ni kijana ambaye hata kwa akhlaqi ukimtazama, mimi siku zote nilikuwa namuona ni mtu mcheshi, ni mtu wa tabassum, ni mtu wa kheri pesa mbili. Sikumuona kukasirika. Alikuwa ni mtu wa kheri sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi watu hawaoni kwamba sisi tunaiendea ardhi tunaipunguza kutoka katika ncha zake? Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, ardhi tunaipunguza katika ncha zake. Habru hadhihi al-umma wa tarjumani al-Quran Abdullah bin Abbas anasema nanqusuha min atrafiha ay bimauti ulamaiha wa fuqahaiha, yani Mwenyezi Mungu anaipunguza ardhi katika ncha zake kwa vifo vya wanawazuoni. Wanapokufa wanawazuoni ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipunguza ardhi katika ncha zake. Dunia inakwisha. Kijana huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, alikuwa ni kijana mwema sana, na walillahi alhamdu tumeshuhudia hata maziko yake haya yanatosha kushuhudilia kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kheri. Antum shuhada Allahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Nimeelezwa hapa hata wa viongozi wa dini nyingine, maaskofu, wachungaji wamehudhuria, wako kule. Ni kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa mahusiano, alikuwa ni mtu wa kheri kwa watu wote. Almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasanin, aliishi na watu wote kwa namna nzuri. Huo ni ushuhuda wa kutosha kabisa. Walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala pia katika jambo la kumshukuru amemchukua katika hadhihi layali al-ashr, amemchukua katika masiku matukufu. Nyie mna shaka gani na Khamisi? Mna wasiwasi gani na Khamisi ala annahu min ahli aljanna? Sheikh Khamisi ni katika watu wa peponi, mna shaka juu ya hilo? Hatuwezi kuwa na shaka. Sisi kama tumempenda Allah subhanahu wa ta'ala amempenda zaidi. Antum tabkun wa ahla as-samaa yadhhakun, nyinyi mnalia, watu wa mbinguni wanacheka, wanaifurahia roho yake. Mbingu zinalia kwa maana ya kumlilia kwa shauq mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wanaondoka wala hawaliliwi na ardhi wala hawaliliwi na mbingu, lakini leo zimempokea roho yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala aipokee, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na ajalie kabri lake kuwa ni rawdatun min riyadil janna, Na sisi hatuna shaka juu ya hilo. Amefanya kazi kubwa, na vijana aliyowaacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra, awape umakini katika kujiendeleza kiilmu. Mashekhe ndio wazee wao, mashekhe bado wapo, mashekhe wapo, wataendelea kuwalea vijana hawa, na hili ndiyo jambo kubwa ambayo au ambalo Sheikh Hamisi Pesambili ametuachia. Mimi namuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa subra sote, aendelee kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa iman, aendelee Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia wanawazuoni waendelee kufanya kazi zao. Kazi ya ilmu ni jambo kubwa, tuendelee kufuata nyayo zake, tuendelee kutumika kwa sababu aliyoyafanya ni makubwa. Kwa uchache wa haya, kwa kuzingatia ratiba, nirejee tena kumpa sana pole Samahatu Mufti Tanzania na viongozi wote wa baraza na jumuiya, hasa shekhe wangu Shekhe Pembe amefiwa kweli kweli, ambaye ndiye mwenyekiti wao. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayi'atihi waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran min yawmina hadha ila yawmiddin birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.